أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia siku ya leo tumekutana tena siku ya Alhamisi kama ada yetu sisi hapa Markazu Salihin Al-Islami. Siku ya Alhamisi kama leo huwa tuna darsa ya Riyadhu Salihin, lakini pia huwa tuna darsa ya An-Nususu Sariha, huwa tuna masala na majibu yake. Na darsa yetu ya mwisho tulioifanya juzi tulikuwa tukizungumzia mlango unaoelezea unyonge wa wale Waislamu ambao, mlango unaozungumzia fadhila za Waislamu wanyonge na mafukara. Babu fadli dha'afati almuslimina walfuqarai walkhamilin. Na tulisoma takriban hadithi 5. Tukasema hadithi zilizobakia ambazo ni hadithi 3 tutakuja kuzimaliza leo, kwa sababu mlango kidogo, hadithi ya mwisho ni hadithi ndefu. Tukasema leo biidhnihi tabaraka wa taala tutakuja kumaliza masala haya. Hadithi ya leo tutakayoanza nayo ni hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema, qala an-nabiyyu, amesema mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rubba ash'atha, Rubba ash'atha, huenda mtu mchafu, aghbara, mwenye vumbi, madfu'in bil abwabi, mwenye kusukumwa milangoni, lau aksama ala Allahi, lau ataapa juu ya Mwenyezi Mungu, la abarahu, atamfanyia wema. Rubba ash'atha, kilma cha rubba tumesoma katika nahau ni harfu taqlilin wa jarrin. Yani maana ya taqlilin wa jarrin, kwanza kinachokuja baada yake huwa ni majrur, kisha na kile kitendo huwa hakipatikani sana, yani ni watu mmoja mmoja. Lakini pia katika lugha ya Kiarabu rubba huja kwa maana ya harfu takthirin wa jarrin, huja kwa maana ya kwamba kile kitu chafanyika sana, chafanyika kwa wingi. Kwa hivyo rubba yawezekana ni harfu taklilin wa jarrin, na rubba hiyo hiyo yawezekana ni harfu takthirin wa jarrin. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba rubba huja ikawa ni harfu taklilin wa jarrin ni kama hii hadithi ambayo tuko nayo na tutairudia sasa hivi kuieleza kwa makini. Lakini pia miongoni mwa dalili ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Rubama ile ni ya harfu taklil, manake kile kitendo kitapatikaniwa kwa uchache. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba rubba wakati mwingine huja kwa maana ya harfu takthir ni kama ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ya rubba kasiyatin ariyatin, ya rubba kasiyatin ariyatin. Hadithi imekuja namna hiyo. Huenda mwanamke ikawa amevaa nguo na kumbe yuko uchi. Ulamai wasema rubba hii ni harfu takthirin wa jarrin, kwa sababu watakaotembea uchi katika wanawake ni wengi. Hatuwezi tukasema ni harfu taklil tukasema watakaojistiri ni wengi, watakaotembea uchi ni kidogo. Na nyinyi mwaona ulimwengu tunaoishi, wanaotembea uchi ni wengi kuliko waliojistiri. Kwa hivyo ya rubba kasiyatin ariyatin, ile rubba ya pale itakuwa ni harfu takthirin wa jarrin. Tuko hadhiri? Turudi katika hadithi yetu, rubba ash'atha aghbara. Tumetangulia kusema kwamba rubba ni harfu taklilin wa jarrin, hii iliyoko hapa. Wa jarrin ni kwamba kinachokuja baada yake hujururishwa, lakini ash'atha twaiona haikujururishwa, twaiona ash'atha imetiwa fataha, si mansubi bali imetiwa fataha. Kwa nini? Kwa sababu ni ismun la yansarif, walmani'u lahu min as-sarfi, walmani'u lahu min as-sarfi waznu al-fi'li. Shukran Mahmud. Walmani'u lahu min as-sarfi waznu al-fi'li, kwa sababu ash'ath iko katika wizani wa af'al Ahmad. Kwa hivyo walmani'u lahu min as-sarfi waznu al-fi'li. Rubba ash'atha, huenda mtu mchafu. Ash'ath ni mtu ambaye kwamba hajipaki mafuta katika mwili, mpaka ukiuangalia mwili wake wauona umeparara parara, umeketi kiuchafu, haueleweki. Huyu ndiye anaitwa nani? Ash'ath. Aghbara, huenda mtu ambaye kwamba ni aghbar, mwenye vumbi, mtu ambaye kwamba ukimwangalia mwili wake umejaa vumbi. Madfu'in bil abwabi, mwenye kufukuzwa milangoni, yuwafukuzwa milangoni, yani kila akipita mlango yuambiwa ondoka, wewe ni mtu mchafu. Mtume asema lau aksama ala Allahi, lau ataapa juu ya Mwenyezi Mungu, Ataapa juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la abarrahu, atamfanyia wema. Hadithi hii yatufundisha nini? Hadithi hii yatufundisha ya kuwa waweza ukamuona mtu ambaye ni ashath, ni mchafu, amevaa nguo zisizoeleweka, mwili wake umemparara, hajipaki mafuta, aghbara, mwili wake mzima umejaa vumbi, ukamdharau kwa sababu ni mchafu, kwa sababu ana vumbi, ukamdharau ukamuona hafai. Lakini mtu huyu lau aksama ala Allahi, lau atamwapia Mwenyezi Mungu jambo lolote, lau ataapa aseme kwa mfano, wallahi mimi sitoondoka hapa mpaka mvua inyeshe, basi Mwenyezi Mungu ataileta mvua kwa sababu ya kumchunga nani? Kwa sababu ya kumchunga yeye, ili kile kiapo chake kiwe ni kiapo cha haki, asitangue yamini. La abarrahu. Hivi ndivyo namna baadhi ya watu walivyo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu mambo yao huyatengeza akawarekebishia, hata akiapa Mwenyezi Mungu kile kiapo chake hukitimiza. Kwa sababu gani wakitimiza? Ili asitangukiwe na yamini. Kwa hivyo usimuone mtu ni mchafu ukamuona mtu ana vumbi ukamdharau. Huenda wamdharau, kumbe yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mbora kuliko wewe unamdharau. Rawahu Muslimun. Hadithi hii tunayoisoma sasa imepokewa na al-Imamu Muslim. Hii ni hadithi ya sita katika huu mlango, babu fadli dha'afatil muslimina walfuqarai walkhamilin. Hadithi ya sita, lakini kwa darasa yetu ya leo ndio hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili katika darasa letu la leo, au hadithi ya saba katika mlango huu, ni imepokewa na Usama. Wa an Usamata, imepokewa na Usama ibn Zaid. Usama ni hibbu Rasulillahi wa ibnu hibbi Rasulillah. Yeye mwenyewe Mtume alikuwa akimpenda na babake vile vile alikuwa akipendwa na Mtume, akabandikwa jina akaitwa Ibnu Hibbi Rasulillahi. Yeye mwenyewe ni hibbu Rasulillahi na ni mtoto wa hibbu Rasulillahi. Hibbu ukitia kasiri maana yake ni mahbub. Kuna hubbun na kuna hibbun. Hubbun ni yale mapenzi yenyewe, hibbun ni yule unayempenda. Wewe ukimpenda mwenzako utasema huyu ni hibbi, maana yake ni mahbubi, nampenda mtu kama huyu. Tafahamuna ya shabab. Wa an Usamata, imepokewa na Usama radhiyallahu anhu, wa an abihi an nabiyi, kumpokea Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu zimwende yeye na amani. Qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qumtu, nilisimama, ala babil jannati, juu ya mlango wa pepo. Fakana, wakawa, ammatu man dakhalaha, wengi walioingia peponi, almasakinu, ni maskini. Fakana ammatu man dakhalaha almasakina, ni maskini. Wa ashabu ljaddi, na wenye ukwasi, mahbusuna, ni wenye kuzuiliwa, wenye kufungwa. Ghaira anna ashaba nnari, isipokuwa watu wa motoni, kad umira bihim, wameamrishwa, ila nnari, kupelekwa motoni. Wa qumtu, na nikasimama, ala babi nnari, juu ya mlango wa motoni.
Fa idha ammatu man dakhalaha, ghafla wengi waliouingia moto, annisau, ni wanawake. Hii ndio hadithi ambayo twaisoma. Asema Usama kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema qumtu ala babil janna, nilisimama juu ya mlango wa peponi. Alisimama lini? Yawezekana alisimama katika al-Isra wal Mi'raj, alipopelekwa akapandishwa mbinguni. Yawezekana Mtume alisimama ndio akaona. Yawezekana Mtume alionyeshwa usingizini, kwa sababu hadithi za kuwa Mtume alikuwa akifuatwa na Jibrili usingizini akimtembeza akimpeleka ziko nyingi. Mi'raji ni moja maarufu, Mi'raji moja, yani ile ambayo alipelekwa na kiwiliwili ni moja, lakini zile za kwamba Mtume alipelekwa usingizini ni nyingi katika hadithi, nyingi sana. Hata kuna hadithi moja maarufu kwa wanazuoni yaitwa hadithu ru'ya. Hadithu arru'ya ni hadithi mzuri sana na ni hadithi muhimu watu waisome tuifahamu. Mtume asema nimelala, Jibrili akaja akanichukua akanipeleka, tukafika kwenye mto, tukaona mtu yuogelea, mto wa damu, mtu yuogelea, kila akijaribu kufika atoke, kuna mwingine yuampiga jiwe. Nikamuuliza Jibrili nani, akanambia. Tukaenda mahali pengine tukaona, maarufu sana inaitwa hadithu ru'ya. Ndani hiyo hadithi ndani imeeleza madhambi ya umma na mateso yao watakaoyapata siku ya Kiyama. Kwa Mtume akisema qumtu ala babil janna, imma ni katika mi'raji, au qumtu ala babil janna ni katika zile safari zake yeye na Jibrili ambazo walikuwa wakiandamana mara kwa mara. Qumtu, nilisimama, ala babil janna, juu ya mlango wa peponi. Mtume asema fakana ammatu man dakhalaha, wakawa wengi wenye kuingia pepo, almasakina ni maskini. Wengi wenye kuingia peponi ni maskini. Suali kabla hatujamaliza hadithi, je, maskini wameingia peponi kwa umaskini wao au wataingia peponi kwa sababu ya matendo mazuri walioyafanya? Jawabu ni la pili. Kuwa maskini tu haitoshi kwamba ni kibali cha kukupeleka wapi? Peponi. Ni lazima baada ya kuwa maskini kisha uchanganye na al-amalu as-salih. Mtume asema fakana ammatu man dakhalaha almasakina wa ashabu aljaddi, wenye ukwasi. Aljadd ni utajiri, na ndio katika ile dua baada ya swala tusema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma Allahumma, naam, ha ile hadithi la yanfa'u dhal jaddi minka aljaddu Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka aljaddu. Wala yanfa'u, haimnufaishi dhal jaddi, mwenye ukwasi, sio mwenye babu, hakuna babu pale. Wala yanfa'u dhal jaddi, haimnufaishi mwenye ukwasi, mwenye utajiri, minka, kutokana na adhabu yako, aljaddu, ukwasi. Yani mtu awe tajiri atakavyokuwa tajiri, utajiri wake hautomsaidia chochote kumwepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mtume asema ashabul jaddi, wenye ukwasi, mahbusuna, wamefungwa. Yani kipindi ambacho maskini waingia peponi, wale ashabul jaddi wamezuiliwa, hawajaambiwa kwenda peponi. Tafahamuna ya shabab. Kisha Mtume akasema ghaira anna ashaba nnari qad umira bihim ila nnar, isipokuwa watu wa motoni washaamrishwa kwenda motoni. Sasa hapa ina maana wale matajiri waliozuiliwa ni watu wa peponi pia.
Lakini kwa sababu ya utajiri waliokuwa nao na kufuatiliwa shilingi baada ya shilingi, iliingia vipi, ilitoka vipi, hesabu yao itakuwa ni ndefu. Tusielewe kwamba hii wa ashabul jaddi mahbusun kwamba ni watu wa motoni. Kwa sababu mbele ya hadithi imekuja ghaira anna ashaba nari kad umira bihim, tayari watu wa motoni washaambiwa ndani motoni, hawa wamezuiliwa, ni kwamba wataingia, lakini mpaka wahesabiwe, hesabu yao imalizike. Hadhiri ya shabab. Na pia hii haimaanishi kwamba utajiri ni tikiti ya kwenda motoni, hapana. Kama ambavyo haimaanishi kwamba umaskini ni tikiti ya kwenda peponi. Nimetangulia kusema waweza ukawa ni maskini na ukenda ukachomwa vizuri sana, ukapata tabu duniani na ukapata tabu huko mbele mbele ya safari. Na waweza ukawa tajiri hapa duniani ukastarehe starehe zote, lakini ukafanya mambo mazuri na huko mbele mbele ya safari pia ukenda ukastarehe tena. Kitakachowafanya wazuiliwe ni kwa sababu ya hisabu yao, mali zao, kuangaliwe shilingi baada ya shilingi mpaka kumalizike hisabu kama ile. Kisha Mtume akasema, waqumtu ala babi nar, nikasimama katika mlango wa moto, nikasimama mlangoni. Fa idha ammatu man dakhalaha annisau, ghafla wengi wanaoingia moto, Mtume asema nani? Ni wanawake. Wanawake ndio wengi waliokuwa wakiingia motoni. Swali litakuja, kwa nini wanawake wengi waingie motoni? Imekuja katika riwaya nyingine, Mtume asema kwa sababu wanawake yakfurna al-ashir, yakfurna al-ashir, hupinga wema. Yani mwanamke mfanyie mema miaka 500, umemuoa mke ishi naye miaka 20, mfanyie wema kila siku. Siku ukimuudhi, basi katika maneno atakayoyazungumza atakwambia sijaona kheri yako hata siku moja. Wazazi wake umewajengea nyumba, hajaona kheri yako. Umejenga nyumba ukamwandikia jina lake, hajaona kheri yako. Kila mwezi katika mshahara wako kuna pesa maalumu watoa wampa, ni zake, si matumizi, ni zake, aangalie chochote atakacho. Atasemaje? Sijaona kheri yako. Mfanyi, na si mwanamke mmoja. Ni kama kwamba atawaswa ubihi, ni kama kwamba wamehusiana cha mbele cha ile aya, kama kwamba wamehusiana, ukiudhiwa mwambie huna kheri yoyote ulionifanyia. Ndio Mtume alipoulizwa kwa nini wanawake wengi waingie motoni, Mtume asema liannahunna yakfurna alashir. Kisha Mtume akasema lau ahsanta ila ihdahunna dahra, lau tamfanyia wema mmoja wao miaka, kisha kwako akaona jambo dogo tu, basi atakwambia sina kheri niliona kwako, nateseka, nadhalilika, najuta kuolewa na wewe. Hii ndio hali zao. Amefasiri hapa Alimamu Nawawi asema waljaddu bifathi ljimi alhadhu walghina. Alhadhu ni ule ukwasi, walghina na utajiri. Wa qawluhu mahbusuna ay lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhuli ljanna, bado hawajaruhusiwa kuingia wapi? Kuingia peponi. Hadithi nyingine, hadithi ya 8 katika mlango, hadithi ya 3 ya leo. Wa an Abi Hurairata, imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii, kumpokea mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Qala, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yatakallam, hawakuzungumza, fil mahdi, katika ulezi, illa thalathatun, isipokuwa watoto watatu. Lam yatakallam, hawakuzungumza, fil mahdi, katika ulezi, illa thalathatun, isipokuwa watoto wangapi? Watatu. Hivi ndivyo ilivyokuja hii riwaya.
Ulamai katika kuisherehesha hadithi hii wamesema waliozungumza ni wengi, si watatu, lakini Mtumi amesema lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, akusudia katika Bani Israil waliozungumza ni hawa watatu. Lakini ziko riwaya kwamba jumla ya watu waliozungumza katika utoto ni 10. Ziko riwaya, na Alimamu Suyuti amewatungia mashairi haswa kuonyesha ya kwamba ni watu wangapi? 10. Lakini miongoni mwa inayosemekana walizungumza katika utoto, Nabii Ibrahim yasemekana katika utoto alizungumza. Nabii Yahya yasemekana katika utoto wake alizungumza. Mtume Muhammad yasemekana katika utoto wake alipozaliwa alizungumza. Kuna yule Mubarakul Yamama, kuna kijana ambaye huyu ni baada ya mtume kufariki. Yani kuna kijana ambaye jina lake ni Mubarakul Yamama, amezaliwa maeneo ya Yamama, na hadithi ameitaja al-Imam al-Baihaqi katika Dalail, pia na yeye asemekana alizungumza utotoni. Kwa hivyo ziko riwayat, lakini tunapoisoma hadithi hii lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun, ni kwamba twazungumza katika Bani Israil waliozungumza ni hawa watatu. Wa kwanza katika wao Isa ibn Maryama, ni Isa kijana cha Maryam. Nabii Isa alizungumza utotoni, na hii ni nasu ya Qur'ani katika suratu Maryam ziko aya fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Akaanza kuzungumza Nabii Isa, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati. Aya zikaendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe imethibitisha ya kwamba Nabii Isa, kaifa nukallimu man kana fil mahdi. Mahdi ni yule mtoto ambaye bado yuwabebwa yuwanyonyeshwa na mamake, umri ambao ghaliban twajua hazungumzi mtoto kama huyu. Kwa hivyo wa kwanza ni Isa ibn Maryam, wa pili wa sahibu Jurayj, na sahibu Jurayj. Sahibu Jurayj, Mtume ameeleza kisa chake, asema wa kana Jurayjun rajulan abidan, Juraij alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada. Mtume aeleza wa kana Jurayjun rajulan abidan, Juraij alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada. Wenyewe wanasema kwanza alikuwa mfanyi biashara. Kwanza Juraij alikuwa mfanyi biashara, lakini akawa mara yuapata hasara, mara yuapata faida. Sasa akawa yuajiuliza, kwa nini sitafuti kazi ambayo nikiifanya itakuwa ni faida ala tul? Akaona mwenyewe aache mambo yale ya biashara, aanze kufanya ibada. Basi akafanya ibada mpaka ile ibada ikamkaa vizuri na watu wakamzoelea, wakamzoea kuwa ni mtu wa kufanya ibada. Fattakhadha sawma'atan, akatengeza kibanda. Sawmaa ni kibanda lakini kiko juu, yani waweka ile miti, waweka kijingazi chako cha kupandia, halafu wewe mwenyewe wafanya ibada kule juu, manake hakiko chini. Ile ndiyo Kiarabu yaitwa nini? Yaitwa sawmaa. Fattakhadha sawma'atan, akatengeza kibanda. Fakana fiha, akawa ndani ya hichi kibanda, kazi yake yuwafanya ibada. Faaqbala faatat ummuhu, akaja mamake. Faatat ummuhu, akaja mamake. Wa huwa yusalli, hali ya kuwa Jureji yuwaswali. Na hii ni kuonyesha ya kuwa mamake Jureji alikuwa na mazoea ya kuja kumtembelea mwanawe katika hichi kijibanda anachofanyia ibada. Lakini ikaswadifu siku moja alipokuja Jureji wafanya nini? Yuwaswali. Faqalat, akasema mama, ya Jureiju, ewe Jureji. Faqala, akasema Jureij, Na yawezekana hakusema kwa mdomo, yawezekana amejiambia kimoyomoyo, na yawezekana amesema. Ikiwa amesema ni kuonyesha ya kwamba wakati ule mtu yuwaruhusiwa huku yuwaswali na huku yuwazungumza, kama ilivyo mwanzo mwanzo wa Uislamu. Mwanzo mwanzo wa Uislamu, wakati swala ilipofaradhiwa, watu walikuwa wakiswali wakizungumza mwanzo kabisa. Yani mtu yuwaswali amfunga swala, alafu amwambia mwenzake songea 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 songea, amwambia mwenzake bana wanikanyaga. Ilikuwa mwanzo yafaa. Na zamani ilikuwa mtu yuwaswali amfunga swala huku yuangalia huku, aingiaye wamwangalia, atokaye wamwangalia. Ilipoteremka ile aya Mwenyezi Mungu aliposema waqumu lillahi qanitin, waqumu lillahi qanitin, ilipoteremka hii aya maswahaba wasema fa umirna bisukut. Sasa hii aya ndio iliyotuamrisha tukiswali tunyamaze na tusiangalie huku na huku. Kwa hivyo ikiwa mwanzo wa Uislamu ilikuwa yafaa mtu akiswali aangalie huku na huku, basi tutasema hivyo hivyo yaonyesha ya kwamba wakati wao waweza huku waswali huku wazungumza. Lakini pia tumesema yawezekana alijiambia kimoyomoyo. Fakala, akasema Jureji alijiambia hivi, ya Rabbi, Mola wangu, ummi wa salati, mamangu na swala yangu ni kama ametweshea. Je, nivunje swala nimsikize mama au nimalize kuswali ndiyo nimsikize mama? Ijtihadi yake ikamuongoza ya kuwa katika swala yeye wazungumza na Mwenyezi Mungu, si ndio? Na Mwenyezi Mungu yuko juu ya mama, endelea kuswali ndio msikize mama. Fa aqbala ala salatihi, akaelekea kwenye swala yake akaendelea kuswali. Mama akaita akaita, alipoona hajibiwi, fansarafat, akaondoka akaenda zake. Falamma kana min alghadi, ilipokuwa kesho. Falamma kana min alghadi, ilipokuwa kesho, yani kesho yake, atatuhu, alimjilia Jureji, yule mama alimjilia tena Jureji. Wa huwa yusalli, ikaswadifu vile vile Jureji wafanya nini? Yuwaswali. Faqalat, akasema ya Jureiju, e Jureji, e Jureji. Faqala, Jureji akasema tena, ay rabbi ummi wa salati, e Mola wangu, swala yangu na mamangu. Bado shaka ni ile ya jana, hajui afanye nini. Lakini vile vile ijtihadi yake ikamwambia kama jana, wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu. Fa aqbala ala salatihi, akaelekea nini? Akaelekea swala, akawa mwenyewe endelea kuswali. Falamma, mama akaondoka akaenda zake. Siku ya ngapi hii? Ya pili. Falamma kana min alghadi, ilipokuwa tena kesho, alikuja tena yule mama, yaonekana alikuwa na dharura na mwanawe, si ndio? Faqalat ya Jureiju, e Jureji, e Jureji. Lakini vile vile aliafiki mwanawe yuwaswali. Faqala, Jureji akasema, ay rabbi ummi wa salati. Faaqbala ala salatihi, ijtihadi yake ikamuongoza kuwa aendelee kuswali, akaelekea akaswali swala yake. Mama aliudhika, mama aliudhika. Pamoja na kwamba Jureji alikuwa hafanyi munkar, lakini mama yeye alitafsiri ya kwamba Jureji kutoniitikia ni dharau yuwanifanyia. Mama akatokwa na maneno akasema, Allahumma, ewe Mola, la tumithu, usimfishe Jureji, hata yandhura, mpaka aangalie, ila wujuhil mumisati, nyuso za wanawake malaya. Hakuapiza kwamba azini, yeni akabiliwe na fitna ya mwanamke ambaye ni malaya, imkabili huyu mwanangu. Kwa sababu gani? Mama ameona kwamba mwanawe amefanya nini?
Amemdharau. Wakati Jureji hakumdharau. Jureji hakumdharau mamake. Tofahamiana mpaka hapa? Lakini na haya ni masala ni muhimu sana muyatie akilini. Lakini watu wawili wakikuapiza, hata kama mwenye haki ni wewe, apizo litakupata. Mnafahamu vijana? Watu wangapi? Wawili wakikuapiza, hata kama mwenye haki ni wewe, apizo lao litakupata. Haya maneno niliambiwa na mzee wangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa miaka mingi, katika hichi kijistoo hichi ambacho mmefanya ni njia hichi kijistoo. Wakati huo tulikuwa kila siku maghrib tukikaa hapo ndani nikisoma hizi vitabu Risala, Safina, Duraru, nikiziaridhi kwake wakati nasomesha hapa. Kwa hivyo nilikuwa tukisoma kama nusu saa, kisha baada ya nusu saa huwa kuna kama dakika 20 hivi, basi akinieleza mambo mengi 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 mengi, mambo ya dunia, mambo yake binafsi. Basi katika jumla alionieleza siku moja ni hii, aliniambia watu wawili wakikuapiza, apizo lao litakupata hata kama haki ni yako. Na mwanzo wa mazungumzo aliniambia, hapa tulipo Muhammad ni wapi? Kaambia hapa tuko madarasa. Ndio mwanzo alivyoanza, hapa tuko madarasa. Akanambia kwa mfano akiingia nyoka hapa tulipo, ametuchokoza au tumemchokoza? Nikamwambia nituchokoza. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu hapa si mahali pa kuishi nyoka, hapa ni mahali pa kuishi binadamu. Hadhir. Akasema kwa mfano akikuuma, si yeye ndo anatuchokoza? Kisha akaruka akakuuma, sumu itapanda haipandi? Nikamwambia itapanda. Akaniuliza kwa nini ipande wakati yeye ndo ankuchokoza? Nikamwambia kwa sababu ankuuma. Akaniambia basi mfano huo ndio mfano wa mwalimu wako na mfano wa mzazi wako. Asema mwalimu aweza akakuchokoza yeye na akakuapiza, apizo likakupata. Na mzazi aweza akakuchokoza yeye na akakuapiza, apizo likakupata. Kwa hivyo sio ndo akasema babangu mwenyewe tangu hapo babangu mwenyewe haeleweki. Yuaeleweka. Yuwafanya nini? Usieleweka wewe. Bali usiende ukasema ustadhi, ustadhi gani bana? Basi maustadhi ni hawa. Mwida anketi akakusomesha dhahir, hata kama yeye ndiye aliyokuchokoza wewe, na lau atakuwekea kitu akuapize, basi itakupata. Hadhir. Je, ikiwa mkosa ni wewe, ina maana utapatikana double, si ndio? Utapatikana mara mbili. Na ushahidi ni haya maneno, ni hii hadithi tunayoisoma. Jureji hakumdharau mama, lakini mama alimuomba Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi lmumisati. Je, limempata hili jambo? Twendeni hadithi mbele. Hadithi yasema fatadhakara banu Israila Jureijan, Banu Israil wakamkumbuka Jureji wa ibadatahu, na ibada yake. Siku moja wameketi wazungumza, wakamkumbuka, jamani, tuna mwenzetu aitwa Jureji bana, haonekani siku hizi, ni mtu yuwafanya ibada, hataki kukaa na watu. Watu wakawa watega zile ibada zake. Mashallah, mtu akiwa kama Jureji ashafaulu. Katika kumsifu Jureji, kuna mwanamke pale kando yuwasikia, na ukisoma katika sherehe wasema alikuwa ni mwanamke mzuri, ni mwanamke wa mkubwa wa pale mjini. Wakanat imraatun, kulikuwa na mwanamke baghiyun malaya, yutamathalu bihusniha, yuwapigiwa mfano kwa uzuri wake. Faqalat, akasema huyu mwanamke, in shi'tum, mukitaka, in shi'tum, mukitaka, la aftinannahu, nitamfitini, mukitaka nitamfitini. Kwa nini mwanamke alijimakini? Kwa mkitaka nitamfitini. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri wake. Kwanza ni kwa sababu ya uzuri wake. Halafu pili amejimakini kwa sababu Mashekhe wengi huteleza kwa upande wa wanawake. Dhahiri wengi katika mashekhe tukiteleza huteleza upande wa wanawake. Hii ni jambo la julikana, illa man asamahu Allah, ila yule ambaye Mungu mwenyewe amemhifadhi. Waweza ukajikaza katika yote, lakini ukifika katika hii jinsia nyingine ukajikuta kidogo kidogo ile mtihani wa kushinda, mpaka inua mikono wasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hadhir. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na fitna za fitna zao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Faqalat, akasema huyu mwanamke, in shi'tum, mkitaka, la aftinannahu, nitamfitini. Wale wakamwambia hata ukimfitini huwezi. Jureji namna alivyoshika ibada, hata ukamwendea bila nguo hata athirika na wewe. Fahimtum mafhumu ya hadithi. Fataarradat lahu, fataarradat, akakingamia. Kukingamia ni, nafikiri kilimo hichi mkisoma sana, kukingamia ni kuwa mbele yake, kapita mbele, mara ukasimama mbele yake ili akuone. Fataarradat lahu, akamkingamia mbele yake. Falam yaltafit ilaiha, lakini Jureji hakumgeukia yule mwanamke, hakumshughulikia, yani hakuathirika na ile na kule kumkingamia kwake. Yule mwanamke akafanya mara kadhaa, akaona Jureji hana habari na yeye kabisa, hajui kamwe kama mbele yake kwa pita mtu. Faatat ra'iyan, huyu mwanamke akamwendea rai, mtunga mbuzi. Kana yawi ila saumaatihi, huyu mtunga alikuwa akishukia katika ile saumaa, katika kile kibanda. Yani kuna mtunga mbuzi mwenyewe huenda akatunga mbuzi zake, kisha wakati mwingine huenda pale pale kwenye kibanda cha Jureji, akaenda akaketi na Jureji pale mahali. Ule mwanamke akamwendea yule mtunga, faamkanathu, akammakinishia nafsi yake. Yule mwanamke akajipitisha mbele ya ule mtunga mpaka ule mtunga akamuundama yule mwanamke. Faamkanathu, akammakinishia min nafsiha, fawaqaa alaiha, huyu mtunga akamwingilia huyu mwanamke. Fahamalat, akapata mimba. Kupata mimba si lazima mwanamke umjimai mara mbili tatu, hiyo hiyo mara moja tu. Ikiwa imeafiki ni zile siku za kupata mimba, atapata mimba, na ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika ashike mimba, atashika mimba. Falamma waladat, alipozaa yule mwanamke sasa ameelea mimba mpaka amezaa, na yeye alichukua ahadi mbele ya watu kuwa atamfitini nani? Jureji, lakini ameshindwa. Leo ana mimba. Kuna mimba bahati mbaya? Naam, hakuna, si ndio? Kila mimba huwa kuna mtu ambaye ameiweka ile mimba, alaysa kadhalik? Falamma waladat, alipozaa yule mwanamke aliulizwa babake nani? Qalat, akasema huwa min Juraijin, hii mimba ni ya Jureji, yule muliyesema siwezi kumfitini. Faatauhu, wakamwendea Jureji. Nani waliomwendea? Watu wa pale kijijini. Faatauhu fastanzaluhu, wakamteremsha, wakamwendea wakamteremsha, usiku juu ya kibanda chake, wakamteremsha mpaka chini. Wahadamu saumaatahu, wakakivunja kile kibanda. Wajalu, wakawa yadhribunahu, wampiga. Waona, kuchukua hatua bila ya kuuliza, kuchukua hatua bila ya kuuliza. Na hapa nataka mpate faida, nataka mpate faida moja ya hali ya Jureji na hawa mabwana walivyomfanyia na hali ya huyu mwanamke. Hawa mabwana walimwamini mwanamke, hawakuwa na dharura ya kumuuliza Jureji na wakachukua hatua. Basi mfano huo ndio mfano wa sasa hivi sasa. La samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, lau mwanamke yoyote atasimama kutaka kumharibia shekhe yoyote jina kabla shekhe hajaulizwa, sawa, Tayari kuna watu washachukua hatua za kumtukana, za kumpiga, za kumkashifu, za mpaka mwisho. Kumbe yawezekana huyu mwanamke nani? Ni mrongo. Tafahamuna ya shabab. Kwa hivyo ni jambo lazima mulitanabahi. Yawezekana akawa ni mrongo, lakini mpaka watu watakapojua kuwa huyu mwanamke ni mrongo, jina lako lishaharibika. Na wajua jina kulijenga huchukua miaka, lakini kulibomoa dakika moja. Dakika moja waweza ukalibomoa jina lako ukawa si chochote. Kulijenga jina mpaka watu waone, waseme mashallah fulani fulani, hii huchukua muda mrefu sana. Tafahamuna ya shabab. Kwa hivyo hawa mabwana hawakumuuliza Jureji. Lakini pia kwa nini walichukua hatua hizo? Ni kwa sababu kiongozi wa dini achukuliwa ni almathalul a'la. Kiongozi wa dini huchukuliwa ni mfano wa juu. Kwa hivyo inapotokea tatizo kama hili, dhahiri watu ile infiali yao kwako huwa ni kubwa, na ndio inayopelekea mpaka watu wakachukua hatua ambazo kwamba ni za kimakosa. Wajalu yadhribunahu, wakawa mpiga Jureji. Faqala Jureji akasema, ma sha'nukum, muna nini? Faqalu, wakasema, zanaita bihadhihi albaghiyi, sio mwanamke wa kawaida, wewe unzini na malaya haswa. Angalau basi angelikuwa wajiheshimu, tungelisema ulipitikiwa, wewe unzini na malaya. Fawaladat minka, yani baada ya kuzini haukutosheka na ukampa na mimba, hasa nkuzalia mwana haramu. Faqala, akasema Jureji, aina swabiyu, yuko wapi huyu mtoto? Fajau bihi, wakaja na ule mtoto. Faqala, akasema, dauni, niacheni, hata usallia, mpaka niswali. Fasalla, akaswali rakaa mbili. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, ata swabiya, alimwendea yule mtoto. Fataana fi batnihi, akadunga katika tumbo lake. Riwaya nyingine zasema alipata usingizi kidogo, akaambiwa nenda ukamdunge katika tumbo, lakini riwaya hii haielezi hivyo. Riwaya yasema ya kwamba baada ya kumaliza kuswali alimwendea yule mtoto, fataana fi batnihi, akadunga katika tumbo lake. Wakala, akasema, ya ghulamu, e kijana, man abuka, nani babako? Qala, akasema ule kijana mtoto, fulanu rai, ni fulani mtunga. Haki ishajulikana, si ndio? Lakini baada ya kuwa ashapigwa, baada ya kuwa ashatukanwa, baada ya kuwa kibanda chake kishavunjwa, waona athari zimepatikana, haki imejulikana baadaye. Usimhukumu mtu kabla hujamuuliza. Fahimtum? Usihukumu mtu kabla hujamuuliza. Kesi haisikizwi upande mmoja. Ukisikiza maneno upande mmoja, siku zote hutoipata haki. Akija mke akikwambia mume wangu ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha, usimwamini mpaka umtafute na huyo mume umuulize naye akwambie. Aweza kuwa ni mrongo. Na akija mume akikwambia mke wangu ni kadha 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 kadha, hata akikwambia mke wangu anishikia kisu ataka kuniua, usimwamini. Usifanye nini? Pengine yule mke andungwa haswa na kisu. Pengine yule mke mpaka kumshikia mumewe kisu ni kwa sababu yeye alikuwa ashadungwa. Sasa wewe ukiambiwa kuna wanawake amshikia mumewe kisu, kumbe ukaenda ukimuuliza akwambia ewe mimi nimemshikia tu sikumdunga, yeye anidunga haswa kwenye mkono. Hasa waona ile mzidi mwenzake nani hapo? Tafahamuna ya shabab. Alikuja mwanamke kwa mmoja katika makadhi wa zamani aitwa Iyas ibn Muawiya. Iyas ibn Muawiya ni mmoja katika makadhi waliokuwa waadilifu sana, maarufu. Alikuja mwanamke na Iyas ibn Muawiya ameketi na bwana mmoja rafiki yake. Yule mwanamke akawa yuwazungumza mpaka yuwalia, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Yule bwana aliyeketi na Iyas ibn Muawiya akamwambia Iyas, ansifaha, mpe haki, yaonekana huyu mume matata, si mume huyu, huoni yuwazungumza mpaka yuwalia. Iyas ibn Muawiya akamwambia, usidanganyike na kilio nawe, hata ndugu zake Nabii Yusufu pia walikuja kwa baba yao, walikuja huku walia, na ilhali ni warongo, si ndio hivyo? Qur'ani yasema wajau abahum ishaan, walikuja jioni wakati wa usiku usiku, huku walia, ameliwa, warongo. Basi Iyasi amwambia usidanganyike na kilio chake, hata ndugu zake Nabii Yusuf pia alipokuja kwa baba yao walikuja huku walia, na ilhali ni warongo. Hasa hichi ndicho kipimo cha kusikiza kesi. Hadithi yasema Jureji alimuuliza, ya ghulamu man abuka? Qala fulanu rai. Faaqbalu ala Jurejin, faaqbalu, wakamwelekea Jureji wale watu sasa, yukabilunahu, wambusu, sawa, wenye kumbusu mikono, wenye kumbusu kichwa. Manake Jureji bana mfanya ibada mpaka mtoto mdogo ameweza kutamka kumtetea, bila shaka huu ni wali. Wengine wambusu mikono, wayatamassahuna bihi, wengine wajipukusa na yeye kama wachukue baraka zake. Wakalu, wakamwambia, nabni laka saumaataka, tutakujengea kibanda chako tena min dhahabin, cha dhahabu. Chako cha kwanza zilikuwa ni cha udongo na makuti, sisi tukujengea cha dhahabu haswa. Kala, akasema la aiduha min tinin kama kanat, kiregesheni cha udongo kama kilivyokuwa cha udongo. Fafaalu, wakafanya. Tafahamuna ya shabab, kisa cha Jureji kimekomea hapo, lakini hadithi bado yaendelea na tutaendelea nayo. Lakini kabla hatujaendelea mbele ya hadithi, miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi hii ni kuwa mwanachuoni ni bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu anayefanya ibada bila ya kuwa na ilmu. Nyinyi ambao mmetoka makwenu mmekuja hapa mwasoma ilmu ni bora kuliko wale ambao mtu hutoka siku 3, mtu hutoka siku 40, mtu yuatoka yuenda wapi, tofahamiana, yuaenda kufanya itikafu msikitini hajui chochote. Nyinyi ni bora kuliko wao. Yafahamika maneno. Na wala hatusemi kwamba wale hawafanyi jambo la maana, hapana. Jambo wanalofanya ni maana, ni dawa, ni kujifunga katika misikiti. Lakini nyinyi mmekuja mwasoma, mwejue hiyo dini yenu. Tofahamiana. Mmesoma alqawaidul fiqhiyya, mmesoma kuna kaida yasemaje? Almutaaddi afdalu min alqasiri, si mmesoma hivyo?